Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu. Mungu yupo milele na milele yote, ndiye aliyeumba vyote viujazavyo, ni mali yake. Bado tupo kwa Mungu, tutabakia kwa Mungu, tutaendelea kwa Mungu. Amina. Bado nipo na udhalimu, dhuluma imeongezeka, watu kuchumia matumbo yao kunaongezeka, watu wanawazia matumbo yao, wanawazia matumbo yao. Avae tai aning'inize kwenye tumbo lake, basi inatosha kwake yeye, anaona inatosha. Tai ya udhalimu, suti ya udhalimu ina mwisho wake, ina mwisho wake. Matukio kwenye jamii yamekuwa mengi, matukio ya ajabu ajabu, watu wanauana, watu wanachomana visu, watu wanagombania vipande vya ardhi, mtu anamuua ndugu yake kwa kipande ka ardhi. Lakini mda mwingine tukiangalia mtu anayemuua ndugu yake kwa kipande cha ardhi, yupo anayoyasababisha hayo. Kama jamii inaongezeka, watu wanaongezeka, natakiwa waongezewe maeneo ya umilikaji wa ardhi, vijiji viongezewe maeneo ya umilikaji wa ardhi, maana watu wanazaliana na kuongezeka kila kukicha. Vijiji viongezewe maeneo, upimaji wa vijiji viongezewe maeneo, na ikiwezekana pia yamkini visajiliwe vijiji vipya vingine, watu wapewe maeneo ya kuishi, tuweze kupunguza migogoro ya ardhi iliyoko vijijini, iliyoko mjini. Kesi nyingi ni za ardhi, watu wameminywa, watu wameminywa. Kwa hiyo watu wanauana, ndugu kwa ndugu, rafiki kwa rafiki, jirani kwa jirani, jirani kwa jirani. Kama ardhi ipo, kama Tanzania ina mapori, kwa nini watu wasipewe maeneo ya wakaishi? Ardhi ipo kwa ajili ya Mtanzania, kwa ajili ya Mtanganyika. Kwa nini watu wasipewe maeneo? Bure tu. Ardhi si ya kwetu, tunapanga sisi wenyewe. Kwani watu wauane kama ardhi ipo? Watu wapewe ardhi wakaishi, waendeleze maisha kama nyinyi mnavyoendeleza maisha yenu. Inasikitisha, inaumiza kusikia watu wameuana kwa robo eka, kwa hatua 20 kwa 20. Inaumiza, inasikitisha. Vijiji viongezewe maeneo. Iweko mipango ya kusajili vijiji vipya, watu wanaongezeka, wakalime, waishi. Ardhi ni ya Mungu, si tunaimiliki na kuisimamia, lakini ardhi ni ya Mungu. Tunaishi, tunaimiliki na kuisimamia, lakini ardhi ni ya Mungu. Kama Tanganyika imeumbwa kwa ajili ya Watanganyika, kila mmoja asimame kwa sehemu yake kutenda haki na kuwa na ubinadamu na kuwa na utu, na kuwa na ubinadamu na kuwa na utu. Mungu atabaki kuwa Mungu milele na milele.
Amina.